Tunakoelekea kila kitu kuanzia magari, simu, hospitali, majeshi, sijui kukuwezesha wewe hapo madini kufanya kazi na vitu kama hivyo, tunakuwa tunahitaji hizo microchips.
Tunapoelekea kila kitu ya magari, hospitali, majeshi, sijui kuwezesha wewe hapo kufanya kazi na vitu kama hivyo, unahitaji hizo.
Yeah.
Oh,
Kuna kipindi simu zilikuwa zinalipuka, sijui Note 7 ile pale ilikuwa inalipuka na nini, kwa sababu
Kuna kipindi simu zinalipuka, pale
yeah.
inashindwa kutunza umeme, kwa hiyo at some point ina burst.
inashindwa kutunza umeme, kwa hiyo point
Another time, another situation. Tunakutana tena kwenye Live na G, sehemu ambayo yes tunagawanaga maujuzi hapa kuhusiana na kile ambacho huwa nakiongea na mtu hapa, na leo nataka nikupeleke ndani ya Taiwan, ladies and gentlemen. Kwa mara nyingine tena narudi na huyu jamani, brother ambaye anaitwa Uwel Emmanuel Uwel, ambaye yeye ana stori nzuri pia nyuma ya leo, kwa sababu sio mara ya kwanza tunaongea naye. Here we go. Hi bro.
Hey, boss, kwa mzima.
Ah, mzima brother. Ah, naona nuru baada ya kuvuta jiko.
Ah, maisha mazuri mzee.
Okay. Brother umekuja kuoa juzi, tuanzie hapo hapo kwanza. Nini unaweza kunishauri mimi ambaye ni bachelor?
I say, kuoa ni maamuzi ndugu yangu. Inategemea na wewe mtazamo wako ukoje na malengo yako ya muda mrefu ni yapi. Kwa hiyo tunajua tuna utaratibu kwamba lazima upitie hatua fulani za maisha, ukishafikia umri fulani lazima uvute jiko na nini, lakini sio kila kitu kwa kila mtu.
Ah,
Kwa hiyo inategemea na wewe unapangilia kuwa nani katika muda gani.
okay.
Yeah.
Sawa. Brother uko ndani ya Taipei sasa hivi?
Hapana. Nimeshaondoka saizi nimerudi Marekani.
Ah, upo Marekani.
Yes.
Okay, uliniambia ni long term assignment ndani ya Taiwan.
Yes, ilikuwa miaka 3, kwa miaka 3 ishaisha, saizi nimerudi na mission nyingine upya.
Okay, haihusiani na siasa tunazosikia sasa hivi, sijui Taiwan, Marekani, sijui nini ndani ya Taiwan.
Hapana, ni mfumo wa kazi tu mzee.
Ah, okay. So, brother, turudi kwenye issue ambayo ilinifanya mara ya kwanza nikakutafuta ni kwa sababu unafanya kazi kwenye teknolojia ambayo ni pana sana na ndio tegemezi kwa dunia sasa hivi, microchip. Ulikuwa Taiwan, sasa hivi umerudi Marekani. Niambie, ni issue zile zile sasa hivi unafanya?
Ni issue zile zile. Na ndo ambacho kinanifanya ni move, ni move kutoka Marekani, I mean Taiwan. Nilianza Marekani, nikaenda Taiwan, then Taiwan now nimerudi Marekani. Ni same projects. Ni nchi tu zinajaribu kugawanyisha vipande vya keki sehemu tofauti tofauti kuliko kuwekeza mayai yote upande mmoja.
Kugawanyisha vipande vya keki sehemu tofauti tofauti, kuwekeza mayai yote.
Moja ya vitu ambavyo ulituambia ni kwamba ni teknolojia ambayo ni ya gharama sana duniani so far, na umeona sasa hivi ilivyo ni muhimu sana, kila kifaa cha electronic kina microchip. Tuliwahi kuelezea kwenye segment yetu inaitwa Picha Linaanza hapa, lakini ningetamani kupata kutoka kwa wewe ambao unafanya hiyo teknolojia, microchip ni muhimu kiasi gani kwenye dunia tunayokuja sasa hivi au tunaelekea au tuliopo?
Kwa dunia electronic ambayo inategemea, utanisamea baadhi ya maneno ya vocabulary
Kwa dunia electronic ambayo inategemea, utatumia baadhi ya vocabulary
Changanya tu, audience yangu inafahamu Kiingereza na Kiswahili.
zitanipiga chenga. Haina shida. Alafu nina kikohozi kwa hiyo mtanisamea na sauti pia. Yeah, kwa teknolojia tuliyopo nayo sasa hizi ambayo tunategemea sana mfumo wa internet ama kila mtu anategemea kuwa na kifaa cha elektroniki sehemu yoyote.
Ya kwa kila mtu anategemea kuwa na kifaa yoyote.
Nyuma yake lazima una kitu ambacho kina run, tunaita processor ama motherboard ama memory, si ndio?
Nyuma yake
Sasa hiyo kwa lugha nyepesi lazima utengeneze kwa vitu ambavyo vitakuwa compatible na kila kimoja.
kwa lazima utengeneze vitakuwa compatible na kila kimoja, maanake umeme wa in terms of power, lazima ubebe in terms of memory, lazima uwe na ufanisi wa haraka alafu na lazima uwe na durability au kitu lazima kidumu.
Maanake inabidi ubebe umeme wa kutosha in terms of power, lazima ubebe kumbukumbu za kutosha in terms of memory, lazima uwe na ufanisi wa haraka ambao ni processing, alafu na lazima uwe na durability ambao kitu lazima kidumu. Sasa ambacho tunakifanya kwa upande wetu sisi ni kwamba tunajaribu kupunguza ukubwa wa microchips
Sasa ambacho tunakifanya kwa upande wetu sisi ni kwamba tunajaribu kupunguza ukubwa wa microchips
kufanya vitu vyote hivyo katika space ndogo zaidi.
Kufanya vitu vyote ndogo zaidi.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Katika historia ya kompyuta unakumbuka kama umepitia,
Katika historia ya kompyuta kama pia
zamani kompyuta moja ilikuwa ina sijui 1 kilobyte, lakini ilikuwa bonge la chumba yani kwa ajili ya kuprocess kila kitu.
zamani kompyuta moja ilikuwa ina 1 kilobyte, lakini kwa bonge la chumba yani.
Yeah. Ndio kipindi hicho ilikuwa na nini transmitter nne tu.
Ilikuwa bonge la chumba, yani vitu vyote vinakuwa vimejaa, vimeenea katika chumba kizima. Alafu wakaja wataalamu wakasema, jamani, unajua jinsi dunia inavyokwenda, inabidi tupunguze ukubwa wa vitu, tupunguze gharama, lakini tuongeze ufanisi wa teknolojia zetu.
Jamani, unajua inabidi tupunguze ukubwa, tupunguze gharama, lakini tuongeze ufanisi wa teknolojia zetu.
Sawa.
Sawa.
Ko ikawa imeenda hivyo kwamba watu wanafikiria sasa namna ya kupunguza ukubwa wa hizo microchips, ukubwa wa transistors, ukubwa wa nini, alafu pia na kupunguza bei yake.
Ikawa imeenda hivyo kwamba watu wanafikiria sana kupunguza ukubwa wa hizo ukubwa wa transistors, alafu pia za bei yake.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo katika hizo mbio za nani na nani atafanikiwa, nani atafanya hivi, ikawa imeenda miaka kibao, ikafika kipindi kwamba
Kwa hiyo hiyo zamani ikiwa nafanya hivi, ikawa imeenda miaka kibao, ikafika kipindi kwamba
makampuni mengi pamoja na shule wakawa wanasema sasa tunafika point kwamba inabidi tujaribu kupunguza size ya hivi vitu ambavyo transistors ama microchips, tuzifanye ziwe ndogo kiasi kwamba hata nywele yako inakuwa ni kubwa, lakini ina uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi na kubeba memory nyingi ama kufanya process ya uharaka zaidi kwa eneo dogo.
pamoja na shule tunafika point kwamba inabidi tujaribu kuuza size ya za tufanye ziwe ndogo kiasi kwamba hata nywele yako inakuwa kubwa, kubwa zaidi na kubeba memory nyingi process ya uharaka zaidi kwa eneo dogo.
Umeona?
Haujafikiria kama kuna uchawi fulani kwenye hivyo vitu?
Uchawi upo.
Sababu nimesikia kwenye microchip ambayo inatosha kwenye kidole changu, mnaweza mkachora transistors ama zile njia za umeme zinazojiswitch on and off bilioni 1 plus. You guys nyinyi ni wachawi.
Yeah, hiyo hapo kidole chako kikubwa of course. Kwa tulipo sahizi tuna uwezo wa kuchora transistor 500,000 katika ukubwa wa square milimita 1.
Ambayo hebu nielezee square milimita 1 kwa mtu anayesikia ni kitu kidogo vipi? Inaenea kwenye kidole, right?
Kidole kikubwa, milimita 1, si unaifahamu mzee? Ukichukua rula ile ni kama ukiweka kipointi vile, si ndio? Si unakuwa milimita 1. Sasa
Ambazo milimita sijui zinakuwa 10 zile ndo sentimita 1 sijui.
zikiwa 10 ndio sentimita 1. Sasa ile milimita 1 maanake
Kwa hiyo kile kimoja kile kinafasi kimoja kimoja.
utoe kibox kile, uzungushe kibox, utengeneze 1 square millimeter ndani yake. Sasa kama ukipiga picha na ukazoom, maanake sasa ije ijae screen sasa, maanake mle ndani tuna uwezo wa kuchora transistors 500,000.
Hold on. Jamani, mililita 1 kile vinavyokuwa 10, maanake 500,000 mara zile ndani ya sentimita 1 mna uwezo wa kuchora
Uzidishe mara 10, so 500,000 mara 10.
kile kimstari tu chenyewe ni kidogo. Nyie mnachora nini kama sio uchawi?
Sasa ndio maana okay, sasa ndio ambacho kinakuja sasa, kitu ambacho nafanyia kazi, sawa. Teknolojia ambayo nafanyia kazi inaitwa Extreme Ultraviolet Light, EUV. EUV yenyewe ndio ina uwezo wa kupunguza ukubwa wa mwanga kwa mpaka ukubwa wa sasa tunaanza kudrop sasa, inaenda katika milimita tunaenda kwenye nanometer,
Sasa inaenda katika milimita tunaenda kwa nanometer.
Yeah.
sawa. Manake ni 10 power minus, utajiongeza minus 3, sijui minus 6, minus 9, hizo zote ni milimita, nanometer, micrometer, picometer, hizo tunakuwa tuna drop vile.
Ni 10 power minus utajiongeza 3 -6 -9, hizo zote ni milimita, nanometer, micrometer, picometer, tunakuwa tuna lakini
Sasa tuna drop over the second one ambao ni nanometer, si ndio?
second one ambayo ni nanometer, ndio ambayo ni ndogo zaidi ya milimita.
Ambao ni ndogo zaidi ya milimita. Kwa sisi tume reduce ile mionzi ina uwezo wa kuchora kwa mfano kama nani i point ya pin, maana una reduce inakuwa na ukubwa wa 13.65 nanometer ukubwa ule.
Tume reduce ile mionzi ina uwezo kuchora, kwa mfano kama nani hii point ya pin, maana una reduce inakuwa na ukubwa wa 65 nanometer ukubwa ule.
Maanake unavyokiona wewe kwa macho uweze kukiona kipindi unachochorea, ndio?
Na huwezi kuona kwa sababu ni mionzi, tumia tu mionzi. Ya tunakupa mfano kama peni labda 13.5 nanometer. Kwa hiyo ndio unaichora vile, ndio inatumika yenyewe kwa ajili ya kuchora hizo transistors, gates na vitu kama hivyo kwa watu wanaosoma electronics.
Wow. Okay, kwa hiyo kile kichip ndo kinapitisha zile switch za on and off, na jinsi zinavyokuwa nyingi ndo kinazidi kufanya kazi kubwa kwenye kifaa cha electronics, ndio?
Yes, sasa vinakuwa vina kazi tofauti tofauti. Ambacho unakifanya wewe ni kwamba Sisi tunachora, tunakupa uwezo wa kufanya kitu, lakini mtumiaji wa mwisho ndo anachagua.
Uwezo wa kufanya kitu, lakini mtumiaji wa mwisho sasa nataka niweke katika mfumo wa memory, nataka niweke katika mfumo wa processing,
Sasa nataka niweke katika mfumo wa memory, nataka niweke katika mfumo wa processing, nataka niweke katika mfumo wa power, lakini vitu vyote vinashabihiana.
mfumo wa power, lakini vyote vinashabihiana.
Ili uweze kutunza kumbukumbu lazima umeme upite, sawa?
Ili uweze lazima umeme upite, sawa?
Kama mfumo wa fahamu vile neurons lazima zinakuwa, wanasema zinapitisha umeme.
Kama mfumo wa vile neurons lazima zinakuwa wanasema kupitisha umeme.
Sasa uwezo wa kutunza umeme either kwa second, millisecond, nanosecond inategemea na wewe umechaji zile.
Sasa uwezo wa kutunza umeme either kwa second, second, nanosecond, tegemea wewe umechoraje zile.
Oh,
Kuna kipindi simu zilikuwa zinalipuka, sijui Note 7 ile pale ilikuwa inalipuka na nini, kwa sababu
Kuna kipindi zinalipuka, zinalipuka na
yeah.
inashindwa kutunza umeme, kwa hiyo ina at some point ina burst.
inashindwa kutunza umeme, kwa hiyo ina point ina basi
Sawa. Walisha rectify ile tatizo.
walisha rectify tatizo ambacho wanaangalia kwa nini ya kiasi kwamba
Kwa hiyo sasa ambacho wanaangalia ni kwa nini umeme ulikuwa unavuja kiasi kwamba ina burst. Unaona?
ina basi.
Na yote ni microchip hiyo ndo inasababisha.
Sasa yes, zote zilizokuwa wanazungumza huko kwenye microchip, kwenye pamoja na nani na battery na mfumo wa batteries, lithium na vitu kama hivyo. Sasa hivyo hizo ni topic kubwa ambazo
Sasa hizo ni topic kubwa ambazo
tutashindwa kuzungumza kwa muda mfupi tulionao, lakini wacha tufocus kwenye hiki ambacho tunataka kuzungumza saizi, yeah.
Yeah, exactly. Okay.
Ya, kwa benefit ya audience ni vile tu kwamba
Benefit ya vile tu kwamba
tunakoelekea kila kitu kuanzia magari, simu, hospitali, majeshi, sijui kukuwezesha wewe hapo madini kufanya kazi na vitu kama hivyo, tunakuwa tunahitaji hizo microchips.
tunapoelekea kila kitu ya magari, hospitali, majeshi, sijui kuwezesha wewe hapo kufanya kazi na vitu kama hivyo, tunakuwa tunahitaji hizo.
Yeah.
Oh yeah. Na sasa tulikuwa tunazungumzia ishu moja hivi kwenye segment yetu ya picha linaanza ya jinsi ambavyo tunaelekea kwenye technopolar world, yani kwamba sehemu ambayo kuna uwezekano wa dunia ikafika sehemu watu wa teknolojia ndo wakatusaidia sisi. Kwa mfano ukienda Ukraine, tulikuwa tunasikia anayewasaidia rais wa Ukraine kuona wanajeshi wake wanafanya nini kule mbele ni makampuni ya teknolojia sasa hivi. Maanake tunaelekea sehemu ambayo teknolojia haikwepeki na microchip nyewe ndo mnazishika hizo. Unaiona dunia ambayo itakuwa huru zaidi endapo teknolojia itatawala, tukiangalia hata kwenye cryptocurrency kwamba ni system ambayo serikali hapa katikati na mabenki, ama utaiona dunia ambayo hatutakuwa na privacy kabisa? Nini unakiona kwenye dunia ijayo ya teknolojia?
Kitu chochote kikitumika vibaya kinakuwa kibaya na kitu chochote kikitumika vizuri kinakuwa kizuri.
Wow.
Privacy, hatuna privacy kwa sasa, yani ukitaka tuwe na privacy inabidi turudi kwenye Stone Age, sawa.
Privacy kwa sasa, yani ukitaka tuwe na sawa,
Lakini tunachotegemea sana sana ni
lakini tunachotegemea sana sana
mifumo ambayo itakuwa ina govern vitu ambavyo tunavyo, sawa.
mifumo ambayo itakuwa ina vitu ambavyo tunavyo, sawa.
Of course mwanzo itakuwa ni tatizo kama ilivyokuwa walivyo introduce internet, unaelewa kwamba wajanja wengi walipiga, alafu sisi wengine tunaendelea kuwa ni watumiaji wa kawaida, tunaendelea kupigwa mpaka saizi.
Kwa mwanzo itakuwa ni tatizo kama walivyo internet, unaelewa kwamba wajanja wengi walipiga, alafu watumiaji wa kawaida tuendelea kupigwa mpaka sasa hivi.
Vivyo hivyo itakavyokuja kuwa chochote ambacho kitakuwa introduced duniani, umeona.
Vivyo hivyo itakapokuja kuwa chochote ambacho kitakuwa introduced duniani, lakini ukiwaza privacy hiyo, itabidi tuisahau
Lakini ukiwaza kuhusu privacy hiyo, itabidi tuisahau kwa sababu hautakuwa nayo ule uhuru.
hautakuwa nayo.
Unajua unaogopesha, unajua.
Au amna, ni vile tu nani ambaye ana govern, na kuna watu ambao watakaa
I swear, hima inaogopesha kidogo.
Watakaa watakubaliana kama serikali vile duniani zinakubaliana, Umoja wa Mataifa na vitu kama hivyo, tunakubaliana kwamba sasa hivi tunahitaji bwana
watakubaliana kama serikali vile, sijui serikali duniani zinakaa zinakubaliana, ndio maana kuna Umoja wa Mataifa na vitu kama hivyo. Kwa mnakubaliana kwamba okay, saa hizi tunahitaji bwana data fulani zitaruhusiwa, data fulani hazitaruhusiwa.
data fulani zitaruhusiwa, data fulani haitaruhusiwa, lakini of course mwanzo tatizo, baadaye inaweza
Umeona? Lakini of course mwanzo kutakuwa kuna matatizo, baadaye then inaweza ikakaa sawa.
Ah, okay. So, nyinyi mnavyokuwa mnafanya hizo kazi zenu, participation yenu kwenye microchip kama industry, mmeanza kujifeel kama watu kama Saudi Arabia ilivyo na mafuta, ukiwa unafanya kwenye hiyo industry mnajifeel huo muhimu kama ambavyo kweli nyinyi ni muhimu sasa hivi kwenye kila kifaa cha electronics lazima kiwe na hicho mnachokitengeneza.
Of course lazima ujifeel umuhimu unapokuwa una provide kitu chochote duniani.
Okay.
Yeah, lakini ambacho unaangalia ni
Lakini ambacho naangalia
unasaidia nini jamii mwisho wa siku, unajua.
unasaidia nini jamii.
Tukiangalia upande ambao ni positive zaidi ni kwamba kwa sababu daktari bingwa kwa operation awepo Tanzania, anaweza akakaa sehemu yoyote ambayo yupo, alafu akafanya operation wakati yupo kule na mgonjwa kwa Tanzania.
Ukiangalia upande ambao ni positive zaidi ni kwamba daktari bingwa kwa operation hapo Tanzania anaweza akakaa sehemu yoyote ambayo yupo, alafu akafanya operation wakati kule na mgonjwa kwa Tanzania.
Kwa Kwa sababu ya speed ya internet na vifaa ambavyo wanatumia. Sasa hivyo vyote, kila kimoja anachofanyia kazi kina at least highest speed ya microchips ambazo zinafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunasema ni positive. Negative ndio ile ambayo unaingia kwenye migogoro ya nchi, nani anataka awe ndo awe wa kwanza kugundua, nani anataka awe wa kwanza kufanya hivi, nani anataka ashikilie power, nani anataka control hiki na kile. Kwa yes, kuna pros and cons.
Yeah, umesikia tuingie kwenye issue ya naiona ilikuwa inatumika kwa inaitwa nanotechnology ambayo ni wanataka kuunganisha akili ya binadamu na kompyuta, kwa maana microchip kama mmefikia nanometa 2 ni kipimo kidogo kuliko nywele ya binadamu na chini zaidi ya nywele ya binadamu. By the way ni kidogo kuliko kirusi. It means nyie jamaa mnaweza kuingiza kwenye system zetu mkaunganisha kompyuta na mwili wa binadamu. Wewe kama mtu ambaye umezaliwa Afrika, umekulia, unaziona hizo teknolojia, kuna saa inakuogopesha?
Kuingiza nani kwenye ubongo wa binadamu hata before hatuja drop kwenye nano ilikuwa inawezekana, na sasa hizi tuko kwenye nano, ni rahisi zaidi kwa sababu you won't feel the effect.
Okay.
Kama itafanyiwa kazi vizuri sana sana katika mambo ya matibabu itasaidia, lakini pia kama ikifanyiwa kazi vibaya kama nilivyosema mwanzo, pia inaweza kuwa ni tatizo.
Uzuri gani unauona hapo well, kwa sababu ukiangalia watu wanataka kuunganisha, maana yake ni kwamba nitakuwa sihitaji simu, nitakuwa na display vitu na naweza nikaviona vitu na display. Just na imagine kuishi na mtu ambaye anaweza kaingia Google mimi bila simu.
Bado tuna, no, bado tuna nani, tuna hizo bado ni speculations, bado ni under research kuangalia kama itakuwa affect kiasi gani katika mwili wako mionzi, kwa sababu mionzi pia ni effect. Sasa of course miili ya binadamu ina tendency ya ku adapt na changes, lakini kama the effect is too high na risk iko juu zaidi, unaachana nayo. Kama wanafanya kwenye movies of course, kwa sababu vitu vingi unajaribisha kwanza kwenye movies, science fiction, alafu then ndo una release, ila inawezekana, lakini bado hatujafika huko bado.
Ah, bado. At least utupe moyo, at least utupe moyo. Lakini kuna hizo conspiracy theories kwenye hiyo industry yenu.
Conspiracy zipo. Ukiachana tu na nano, kuna kitu ambacho kiko deeper zaidi ambacho ni quantum theories. Hivyo kidogo ndo ambavyo unaweza ukasema kwamba vinaogopesha, lakini
Tueleze kidogo ni nini hiyo?
siko deep kwa hiyo mzee, nisije nikakudanganya, lakini ukifanya uchunguzi utaangalia kwenye quantum kuna vitu gani vina hiyo
Au kuna kitu zaidi ya nanotechnology?
Of course, yeah, quantum it might be upcoming technology kwa hapa tulipo sasa, ambayo ilikuwepo of course sasa, ambayo ilikuwepo before, lakini most of them zipo under research.
What inafanya nini? Okay. Okay, tujadili. Wewe ni mwanasayansi unafanya kazi kwenye hiyo industry, ni Mtanzania mwenzetu, unatokea mazingira ya Kijitonyama kama sisi, yani ni mwenzetu ambaye unaweza ukatuelewa nani yetu. Unahisi inabidi tufike mahali hao wanasayansi tuwawekee vipimo kwamba no, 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 hatutaki huo utafiti?
Sidhani.
Kwa nini hamtaki wanasayansi tuwawekee nani vipimo? Kwa sababu naona mnatafuta kila kitu, everything mnatafuta kwenye hii dunia.
Ukisema no, ukisema hivi unakumbuka wale watu gani walikuwa na Biblia walijaribu kutengeneza nani mnara mrefu ili waende kukutana na Mungu, alafu jamaa akachanganya na Babylon.
Babylon, watu wa Babeli.
Ya, nafikiri sio sisi ambao tuwapangia, yani ikitokea bwana Sagodi kaamua bwana, sasa nyewe inatosha, then basi itakuwa hivyo, lakini for the time being nafikiri watu wataendelea tu kufanya uchunguzi za hapa na pale, ambao kitakuwa kimsaidia kinasaidia, kitakutibua basi ndio hivyo tena.
Lakini nyie mmeshafanikiwa kuweka microchip ndogo kwenye level ambayo tunaweza tukapata smartphone ambayo inatusaidia kuwasiliana. Mnataka kutupeleka wapi tena?
Uzuri ni kwamba kwa sisi, kwa wapokeaji, kwa mfano kama Kama nyumbani, sisi ni wapokeaji wa teknolojia. Uzuri wetu ni kwamba sisi tunakuwa tumeskip zile kashikashi za zi research na nini, tunapata tu vitu ambavyo tayari vimeshafanywa kazi na vipo vinafanya kazi.
Final nini product.
Yes, mfano mzuri, watu wengi hatufahamu zile simu za nyumbani zile, ama hatufahamu kuhusu pager, si ndio? Watu wengi tunajua sisi tuna smartphone, hata wachache sana hawajui zile simu za mchio wa sabuni zile, unajua.
Yeah, by the way, juzi nilikuwa naongea na mshikaji wangu Kingdom Marekani, akawa ananiambia fact moja ikanishangaza sana kwamba Marekani wenyewe hawakutumia hizi smartphones za mkononi muda mrefu kama sisi.
Yeah.
Yaani wao tayari system yao ya simu za nyumbani ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba hawakuwa na hizi M-Pesa, sijui kutumiana pesa mapema kama sisi.
Yes. Sisi nyumbani tumekuwa watu wa kwanza kuja na mfumo wa M-Pesa kutumia hizi mobile money na nini. Mimi nimefika huko walikuwa hawana kabisa mfumo wa mobile money na vitu kama hivyo.
Wow, yeah.
2016, 2017, 18 ndo kidogo wameanza kuleta zele, sijui vitu kama hivyo, kuhamisha pesa kwa nani. Walikuwa hawana hivyo M-Pesa. M-Pesa ilikuwa ni kitu ambacho sisi ndo tumeanza navyo huko nyumbani. Hata kama sio Watanzania wamenani, lakini hizo experience na experiment zimefanyika kwetu, kwa sisi ndo tumekuwa watu wa kwanza kufanya.
Okay. Yeah, ilianzia Kenya by the way.
Yeah.
Mshikaji wa Kenya ndo alizindua hiyo nani.
Yes, kwa at least japo tunapokea, lakini kuna vitu ambavyo na sisi tunachangia kwenye mapokeo vile vile. Umeona? Yeah.
So, maana yake ni kwamba unavyoiona hii, kwa sababu nilikuwa natamani sana kuongea na mwanasayansi aniambie kama yeye anahisi, kwa sababu juzi tumemwona mshikaji ambaye ameitengeneza ChatGPT, yeye mwenyewe ametoka kwenye bunge la Marekani akasema, jamani, hiki kitu inafaa kiangaliwe, tunapoelekea ni hatari, hiki kitu kina nguvu kuliko sisi.
Yes.
Nyie kama wanasayansi mnafanya kazi kwenye hiyo teknolojia, hujai feel hivyo kwa jamani, tunahitaji regulation?
Zinahitajika. Kiukweli zinahitajika. Kwa namna moja ama nyingine. Sana sana kabla huja release kwenye public inabidi kufanya research za kutosha. Unaona? Kwa sababu hata sisi wenyewe ilikuwa tu imeanza kimasiala. Yaani hii kwamba saizi ndo inatawala dunia nzima ilikuwa imeanza kimasiala. Imeanza tu kama nani research tu kwamba bwana tunafanya chunguzi na nini nini, lakini kuna mtu fulani akaamua kuona okay, wacha tuingie sokoni. Kuona inalipa, basi kila mtu anaitaka. Hivyo hivyo hizi mambo ya AI, watu wamefanya tu uchunguzi lab na nini, wakasema mtu ingie tuone kama watu nani wataikubali. Unakuta mtu anaipokea. Kwa hiyo ambacho kinatia wasiwasi ni kwamba sisi tunaopokea hatufikiri mara mbili, yani as far as kikitokea tu tunakibeba. Wajanja ndio wanaopiga, unajua. Of course ni hatari kwa sababu ina kwa wajanja wanakuta wanapiga wale ambao wanaelewa maana yake nyuma, lakini kwa wengi wetu sisi ambao tunapokea ndio tunakuwa tunaumia zaidi. Kwa hiyo of course regulations kwenye kila kitu zinahitajika, lakini kama tukisema tuzilimit kwenye maabara peke yake kabla hatuja release kwenye jamii itasaidia yani.
Okay. Oh yeah. So at least kuna mwanasayansi wanakubaliana na hivyo wachache kwamba sasa hivi nyie jamaa tunahitaji sio kuambia huo utafiti wenu unatosha, mmeweza kuchora vitu 100,000. Yaani unajua ni vitu fulani ambavyo huwezi kuelewa kwamba hiki kitu ndio kinaamua umeme unapita and stuff. Okay. So kama sisi unajua tunakutana na hizi stories za kwamba Marekani wanasema hivi, China wanasema hivi, wakubwa wanasema hivi. Wewe ukiangalia kama Afrika, unahisi tunaweza tukafanya nini kama jamii zetu zikawa salama kutoka kwenye hii algorithm world ambayo inatuendesha vibaya mno?
Wameshajaribu viongozi wetu actually, lakini
Wameshajaribu viongozi wetu
Oh, yeah.
nafikiri ni vile tu kwamba hatuna power ama hatuna
nafikiri vile tu kwamba hatuna power ama hatuna
umoja sijui, ama hatuna kitu ambacho kinatufanya kwamba okay,
moja ama hatuna kitu ambacho kinatufanya kwamba okay,
msiponyamaza hatuwapi hiki, unajua.
msiponyamaza hatuwapi, unajua.
Kwa mfano kama tukisema
Yeah.
Kama tukisema okay, jamaa mkiendelea kupigana pigana, lakini msije kuchukua madini yetu nyumbani ama msije kuchukua raw materials nyumbani.
okay, nyinyi jamaa mkiendelea kupigana pigana, lakini msije kuchukua madini yetu nyumbani ama msije kuchukua raw materials nyumbani. Kama tungelikuwa na uwezo huo then wangetusikiliza, lakini hatuna uwezo wa kuambia bwana, jamani, nyinyi msifanye hivi kwa sababu sisi tutawanyima hiki, umeelewa?
Kama tungekuwa na uwezo huo then wangetusikiliza, lakini hatuna uwezo wa kuambia bwana, jamani, hivi kwa sababu sisi tutawanyima hiki.
Yaani kama vile mtu mwenye hela kwenye familia, yeye ndo anasikilizwa hata kwenye kikao cha familia.
Ni kama vile mtu mwenye hela kwenye familia, yeye ndo anasikilizwa kikao cha familia
Na wewe ambaye ni mfupi unaambiwa nyamaza.
Hivi kwenye hiyo microchip wanatutegemea sana raw material.
Of course, michanga na nini, si nikwambia mwanzo kwamba mchanga ndo unahitajika sana kwa nani.
mchanga na nini, nikwambia mwanzo kwamba mchanga sana sana.
Kwa hiyo ni asset ambayo sidhani kama wanatutegemea sana sisi kama bara yetu, kwa sababu mchanga unapatikana sehemu nyingi, lakini inawezekana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavihitaji kutoka nyumbani.
Kwa hiyo ni asset, sidhani kama wanategemea sana sisi kama bara yetu, mchanga nyingi, lakini inawezekana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavihitaji kutoka nyumbani.
Ya, kwa sababu kuna hapo Marekani kuna sehemu wanaita Silicon Valley, na moja ya sababu ni kwa sababu huo mji ndio hiyo teknolojia ilianzia, ndio mchanga mnapopata ni mchanga wa kawaida tu.
Hapana, Silicon Valley si kama nani, ilikuwa ni jina tu kwamba kwa sababu ni matokeo ya nani ya matumizi ya after products.
Ilikuwa ni tu kwa sababu ni matokeo ya matumizi ya after
Unajua ni kama vile nyumbani tukiletewa nguo baada ya wao kuchukua katani zetu, alafu tukajiita sisi ndio kiwanda cha nguo, sio?
kama vile nyumbani tukitoa baada ya wao kuchukua katani zetu, alafu tukajiita sisi ndio kiwanda cha nguo.
Sio kwamba ndo mchango walikuwa wanachukua hapo, eh.
Sio kwamba mchango unachukua hapo, ni vile kwamba makampuni mengi ya internet,
Ni vile kwamba makampuni mengi ya nani ya internet na nini, Facebook, sijui nini, vitu kama hivyo walikuwa wanapatikana pale.
vitu kama hivyo walikuwa wanapatikana pale.
Oh yeah.
Yeah. Kwa ni kijieneo tu ambacho tumejiita, sio kwamba hapo ndo unachimba mchanga ni kwa ajili ya nini hapa.
Kwa ni kijieneo sio kwamba mchanga
Mchanga unachimbwa sehemu nyingine.
Okay. Oh yeah. Hivi, uliniambia okay, sawa, ni mchanga wa kawaida tu ambao ndio mnauchanganya na madude yenu, mnapiga sijui carbon dioxide, mnatoa hicho kitu kimoja ambacho mnakihitaji. Vitu ni vingi sana ambavyo mnafanya kwenye hiyo teknolojia. Sasa la mwisho, kuelekea mwisho, najua una nusu saa tu ya kuongea na mimi hapa kabla ya kwenda kula huko. Unaifeel pressure iliyopo kwenye level ya kisiasa? Najua nyinyi ni wanasayansi ambao mnatamani kuwa uhuru, mnatamani muwasiliane na wenzenu wa Taiwan, uliniambia unatamani kuongea na wenzenu wa Netherland, natamani kufanya pamoja kama wanasayansi, lakini kuna siasa zinaingia, pressure za Marekani. Tumeona Rais Biden ameingia juzi akasema viwanda vingi virudishwe Marekani and stuff. Nyinyi ambao mnafanya huko mnaifeel hiyo pressure?
Of course, yeah, pressure ipo kubwa tu. Nafikiri pia wanachojaribu kukifanya ni wanataka kuavoid kitu ambacho kinaendelea Ulaya
Pia wanataka kitu ambacho kinaendelea Ulaya
na ndugu yake pale jirani.
pia yake pale jirani.
Kwa hiyo wanataka
Okay.
Kwa wanataka kuhakikisha kwamba
kuhakikisha kwamba hawaachi viwanda vingi vikae Asia peke yake, wanataka vilete pia na huku.
hawaachi viwanda vingi vikae Asia peke yake, wanataka vilete pia na wamegawanya viwanda vingi vinaenda Japan, vingine vinaenda
Wamegawanya viwanda vingi vinaenda Japan, viwanda vingine vinaenda Ulaya Mashariki pia.
Ulaya Mashariki pia,
Sijasikia nchi au na nani na Middle East pia, au nani Israel nani anachukua baadhi ya tonge.
sijasikia au na nani na Middle East pia, Israel na baadhi ya
Kwa hiyo
Oh, okay.
wanataka wanataka wagawanye tofauti, ikitokea kwamba eneo moja limeathirika, basi dunia haitikisiki kwa sababu wengine watakuwa wanaendelea na
wanataka wagawanye gawanye maeneo tofauti tofauti, ili at least ikitokea kwamba eneo moja limeathirika, basi dunia haitikisiki, kwa sababu sehemu nyingine watakuwa wanaendelea na production.
production.
Oh yeah. So bwana, sisi tunawatakia kila la heri, na hivi mmewahi kujifikiria nyie, uliniambia Watanzania wengi wako kwenye hiyo teknolojia, maana yake tuna kwenye hiyo keki ya dunia inayotegemewa na teknolojia ya microchip, Watanzania tuna kitu chetu, kama ni tungesema ingekuwa ni mtoto tungesema tuna DNA yetu hapo. Kuna namna yoyote yoyote ile Afrika inaweza ikajiandaa siku zijazo ikawatumia wataalamu ambao wanao huko kufanya anything, tukaparticipate kwa ukubwa fulani kwenye hiyo teknolojia?
Inawezekana kama tukisema tuanze tu na umeme, tukiwa na umeme ambao unajitosheleza.
Inawezekana kama tukisema tuanze tuna umeme ambao unajitosheleza.
Ambao ndio uliniambia New York ulikatikaga mlivyowasha mashine moja.
Tukisema tukiacha kutegemea nani ya Mtera kwa mfano hapo nyumbani, tukasema okay, Dodoma nyinyi mnavuna jua, si mnajua na upepo, basi tumieni jua na upepo, sijui wapi huko Mbeya mna mvua za kutosha, tengenezeni mabwawa ya kutosha, Iringa wapi huko, unajua.
Kiacha kutegemea mchele mtera kwa nyumbani, tukasema okay, Dodoma na jua na upepo, basi jua na upepo na tengenezeni mabwawa kutosha, Iringa wapi huko, alafu pia tunatumia na umeme wa nyuklia.
Alafu tukasema pia tunatumia na umeme wa nyuklia, labda tunatumia umeme huu, tutumia ule. Kwa hiyo tukishajitosheleza hapo kwamba matumizi nyumbani hatuwazi tena matumbo mkono kinywani, then tutaanza kufikiria vitu vingine sasa, lakini kwa sasa inabidi tu tuendelee kupokea tu kwa muda.
Tukishajitosheleza hapo kwamba matumizi nyumbani hatuwazi na matumbo mkono kinywani, then tutaanza kufikiria vitu vingine sasa, lakini kwa sasa inabidi tu tuendelee kupokea kwa muda.
Wewe hujatupa hope kabisa kama Watanzania na Waafrika.
Amna, kuna vitu ambavyo tunaweza tukavitumia.
Kuna vitu ambavyo unajua, sio lazima tung'ang'anie kwenye
Unajua, sio lazima na sisi tung'ang'anie kwenye kufanya production.
Kufanya production, tunaweza kutumia matumizi.
Tunaweza tukatumia matumizi. Tukishapewa
Tukishapewa
kwa mfano kama simu, labda tumepokea simu zetu, sawa, alafu watu ambao wana uwezo wakarudi nyumbani, sawa, labda kwa
kwa mfano kama labda tumepokea simu zetu, sawa, alafu watu ambao wana uwezo wa nyumbani, sawa, labda kwa
tukimwomba bi mkubwa pale, labda uraia pacha ama hadhi maalum, wakaruhusiwa kurudi nyumbani, wakaja wakawekeza kwenye applications, yani vitu ambavyo tuna uwezo wa kukidhi kutokana na hali tulionayo nyumbani, tukaanzia sehemu,
pacha ama hadi wakaruhusiwa kurudi nyumbani, wakaja wakawekeza kwa application, yani vitu ambavyo tuna uwezo wa kukidhi kutokana na hali nyumbani,
Okay.
elewa, tukaanzia sehemu fulani, then probably inaweza ikaleta mwamko, umeelewa?
tukaanzia sehemu fulani, then probably inaweza ikaleta kwa
Kwa mfano,
Okay.
uelewa.
huwezi kupeleka huduma barabara sehemu ambao haupati chochote, sawa?
Mfano, huwezi kupeleka huduma barabara sehemu ambao hupati chochote.
Unaweza ukapitisha, unaweza
Sure.
Unaweza ukapeleka barabara, let's say
ukapeleka barabara let's say mbugani, kama unategemea kwamba utapata watalii kwenda na kurudi mbugani bila issue yoyote, si ndio?
mbugani, kama unategemea kwamba utapata watalii kwenda mbugani bila issue yoyote,
Ama ukapeleka barabara
Definitely.
ama ukapeleka barabara mashambani ili uweze kuleta product kirahisi
mashambani ili uweze kuleta product kirahisi mjini na kwenda na kurudi, sawa?
kwenda na kurudi.
Huwezi kuweka zahanati in the middle of nowhere kwa sababu hakuna watu, unajua.
Huwezi kuweka zahanati
Unapotengeneza uhitaji, then hata wawekezaji wenyewe wanakuwa wanakuja, na sio lazima wawekezaji, hata wazao wenyewe wanatafuta opportunities za wao kufanya kitu.
unapotengeneza uhitaji, then hata wawekezaji wenyewe na sio lazima wawekezaji, hata wazao wenyewe wanapata opportunities za kufanya kitu.
Oh yeah. Okay, so hiyo teknolojia ya microchip bana ni pana sana, tuliwahi kuizungumzia hapa. Nataka tuzungumzie issue ya mwisho kabisa ambayo ni nje ya hiyo teknolojia unayofanya. Ni uraia wa nchi mbili. Naona kuna mtu pia aliandika hapo. Kwa tuliwahi kuizungumza na nimeongea na diasporas wengi sana. Wewe unaionaje hii issue? Unahisi tuko tayari kwa uraia wa nchi mbili ama usinichi hatutaki?
I think it's overdue, yani inahitajika muda mrefu sana. Lazima kitu kifanyike kwa sababu
Lazima kwa sababu
sisi tuna uhitaji, sawa.
tunahitaji
Nchi nyingine kama Marekani wenyewe hawana uhitaji, kwa sababu sisi ndio tunakuja kwao kuja kufanya kazi, lakini tunapokuja kwao kufanya kazi pia tuna familia nyumbani ambazo zinatutegemea na tunatamani tungewekeza nyumbani, kwa sababu ukishatoka ndo unakuwa unaona opportunities.
ingine kama Marekani hawana uhitaji, kuja kwao kuja ukishatoka ndo unaona ni wachache wenye vision
Ni wachache wenye vision kama nyinyi ambao mnakuwa mnaona wakati bado mpo nyumbani, lakini wengine kama sisi tunategemea kwanza tutoke kwanza ndo tuone kwa jicho la mbali, oh, pale pana chance ya kufanya kazi, alafu
mnakuwa mnaona nyumbani, lakini wengine tunategemea kwanza tutoke kwanza tuone kwa jicho la mbali, oh, pale pana chance ya kufanya kazi,
Sure.
unapotamani kurudi mlango umefungwa, umeelewa?
alafu unapotamani kurudi.
Kwa hiyo kama ikitokea kwamba watu tumepewa chances za kufanya hivyo, I think itasaidia sana.
Kwa hiyo kama ikitokea chances za kufanya hivyo itasaidia sana.
Okay, kuna hiyo issue ya ulinzi. Kwa mfano, wewe upo kwenye teknolojia nyeti sana ambayo inahusisha mpaka teknolojia, yani kwa maana ya inaamua China itaenda mbele au haitaenda, yani teknolojia ambayo kesho na kesho kutwa wewe tunaweza wakawa na kutafuta wakuibe, yani wanasayansi au watu kama wewe. Ah, hiyo concern ya nchi za Afrika kuhusiana na sawa, kuna faida upande mmoja, lakini kuna hasara nyingine, issue za ulinzi na usalama and stuff. Umekutana nazo hizo na nini unaweza ukasema upande huo?
Ah, hebu rudia swali lako vizuri.
Yaani kwamba okay, kwamba kuna issue nyewe mnasema tu kwamba oh, mnataka kuwekeza, kuna zile faida ambazo unapata ukiwa na uraia wa nchi mbili. Lakini kuna watu wanasema pia kwamba wewe tunakuamini vipi? Kwa mfano wewe upo kwenye sekta nyeti kama hiyo ya teknolojia, alafu tunakuhesabu kama ni mwananchi wa Marekani, unakubaliwa kama Marekani, alafu tunakuhesabu kama ni Mtanzania, lakini unaweza ukatumika namna nyingi sana. Kuna watu nimeongea nao hapa ambao ni wanajeshi, ni mwanajeshi Marekani lakini ni Mtanzania na anataka pia uraia wa nchi mbili, aruhusiwe kuwa Mtanzania. Hiyo concern ya security mmeionaje nyinyi kama diaspora?
Ni masuala ya kuzungumza, ni vitu ambavyo lazima uangalie pros and cons.
Ni masuala ambavyo lazima uangalie
Sio mwanasiasa kwao, sijui vitu gani ambavyo vita nani
mwanasiasa kwa vile ambavyo
vita block process ama vitakuwa ni kikwazo katika hilo.
vita block ama vitakuwa kikwazo katika hilo.
Kwao nafikiri kuna watu ambao wana experience kubwa zaidi yangu mimi ambao wanaweza wakaelezea kiundani zaidi, lakini ni masuala ambayo yanazungumzika.
Wana experience
Hakuna kitu ambacho hakizungumziki bwana.
lakini ni masuala ambayo yanazungumzika, hakuna
Kama unaangalia swala zima la nani la security, kuna vitu ambavyo huruhusiwi kufanya.
kama unaangalia swala zima la nani la security, kuna vitu ambavyo huruhusiwi kufanya.
Hata hapa pia umedefine kwamba okay, wewe unaruhusiwa kufanya
Hata hapa pia umedefine wewe unaruhusiwa kufanya
vitu moja mbili tatu, ndio maana wanasema una security clearance.
vitu moja mbili tatu, wanasema una security clearance.
Kwa hiyo kama security clearance yako haija kuruhusu kufanya hiki, hauruhusiwi kufanya.
Kwa hiyo kama clearance yako haija Kufanya hiki kufanya nyumbani anakuambia okay, na raia pale kusaidia kuchagua rais, unaelewa,
Nyumbani wanakuambia okay, una uraia pacha, lakini haturuhusu wewe utusaidie kuchagua rais. Unaelewa? Then uruhusu kuchagua rais, lakini kwa mfano let's say
Oh yeah.
rais, lakini mfano let's say wewe unaweza kufanya hivi ila hiki ukifanya, lazima udefine vitu kama hivyo, lazima viwepo.
wewe unaweza ukafanya vitu hivi, ila hiki huwezi kukifanya. Lazima wadefine vitu kama hivyo, lazima viwepo. Unajua ni misingi ambayo inaeleweka na watu wanaweza wakajadili, wakakaa wakakubaliana, wakaangalia kipi kinafaa na kipi hakifai.
Unajua ni misingi ambayo inaeleweka na watu wanaweza wakajadili, wakakaa wakakubaliana, wakaangalia kipi kinafaa na kipi hakifai.
Oh yeah. Ah, say, well bana, nikuache uendelee na hizo issues ambazo unaendelea nazo. Najua huko ni wa mmoja wa watu ambao mpo busy sana huko, na kwa bahati mbaya sana ni kwamba nyinyi muda unawaendesha, sisi tunauendesha muda. Amjisikii nani, amjisikii wivu kwamba Afrika tunauendesha muda, na juzi umerudi umeonja jinsi ambavyo sisi ndo tunaamua tuondoke saa ngapi,
Ah, boss, ndugu yangu. Ulikuwa ile wiki ya kwanza nikifika maskani, yani mtu anakwambia bwana, saa 4 nakutana na wewe, mi saa 3:30
hadi umecheka.
Saa 4 nakutana
nishajipanga namsubiri saa 4, mshikaji anakuja, yani saa 6 hiyo, saa 7 nampigia, bwana, vipi unakuja?
hiyo sawa, napiga bwana, vipi unakuja?
Mwanangu, nipitie sehemu moja hapa nisubiri kwa unakuja.
Mwanangu, nipitie sehemu moja hapa alafu nikishaanza kuzoea ile hali
Alafu nikishaanza kuzoea sasa ile hali sasa kwamba okay, sasa ndo mazingira, afu ndo muda unaisha, narudi sasa huko yani kwa mtu anakuambia bwana, saa 12:30 wanatokea saa 12 na dakika 31, nakwambia mwanangu uko wapi?
muda unaisha, narudi kwa mtu anakwambia bwana, saa 12:30, 12 dakika 31, nakwambia mwanangu uko wapi?
Noma sana, lakini ni adventure nzuri kubadilisha hivyo, si ndio?
Ah, yeah. Yeah.
Ase, bwana Ima, mimi nikushukuru sana bro, na I say nakushukuru sana kwa ukaribu ambao tumekuwa nao hapa katikati. I really appreciate position ambayo unayo duniani ukiwakilisha Tanzania, na I hope kilio chako cha uraia wa nchi mbili kitasikika siku moja.
Ah, kabisa mzee, kabisa, tupiganie hiyo.
Pamoja sana. Nimeona una nusu saa tu hapo, una muda unawaendesha. Poleni sana.
Muda unatuendesha ndugu yangu, nyinyi si mnauendesha muda.
Huku bana tunauendesha muda Afrika bana. Nini ambacho ulihisi, nini ulikimisi ulipokuja Bongo?
Haina noma ndugu.
Nini ambacho ulihisi umekimisi kwa hizi siku chache ulizokuja kuoa Bongo?
Ah, mara nyingi nikijaga nyumbani na misigi tu nani wali maharage yani
Nyumbani wali maharage
Okay.
hiyo kuna ile flavor fulani ya nyumbani ndugu yangu, japo huwa napika huku lakini sio yale kuemea, unajua unajikuta tu
japo napika, lakini sio yale.
Nasikia mchele wenu mchele, lakini sio ule yani, sio huu wa Bongo.
hamna bwana, mchele wa Kithailand uko unanukia, unaongea kama bongo. Ni ile tu kwamba kuna ile ladha nyumbani ndugu yangu, kuna vitu ambavyo havielezeki unajua, lakini vinakuwepo, yeah, vinakuwepo.
Ah, okay. Oh, yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo tuko tunajua.
Yeah, na napenda kwamba umekuwa mwanasayansi, umeenda kwenye elimu ya juu inaongoza dunia, lakini watoto wa Kitanzania wamekurudisha hapa.
Umeona eh? Yaani ndo ujue yani joto la nyumbani, joto la nyumbani mzee.
Mwanamke wa Kitanzania, acha kabisa, acha kabisa. Definitely.
Hii ni Madinidotcom.